Yes, bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Kama ambavyo ilivyo kawaida, jukumu letu na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuletea update na stori zote ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama inakuwa ni mara ya kwanza unaitazama Hot Data 24, tunakukumbusha tu kitu kimoja, ni kwamba hakikisha umesubscribe na umeturn on all notification, na kwa kufanya hivyo unakuwa miongoni mwa wanyamwezi wote ambao wanaenjoy na wanafurahi kuzitazama update za Hot Data 24. Sasa lisali moja au masaa mawili yaliyopita kutoka muda huu ambao unazungumza, Harmonize ametoka kurelease official video ya kibao chake ambacho kinaitwa Lala. Najua watu wengi tumesikia iko kibao na ni miongoni mwa ngoma kali ambazo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kutazama video zake. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani kuiona video ya Lala kwa sababu ni miongoni mwa video kali ambazo nilikuwa na uhakika na nilifahamu mapema kabisa na mwanzoni kabisa kwamba zitakwenda kuhit kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Nilikuwa nafahamu kabisa kwamba hii video itakwenda kuhiti na itakwenda kusumbua katika mziki wa Bongo Flava kwa sababu niliona kuanzia pre-production ambavyo inafanywa na the way ambavyo walikuwa wanapambana kuipromote hii nyimbo na jinsi ambavyo nyimbo imebeba maudhui mazito na melody kali. Kwa hiyo nilikuwa najua tu katika namna yoyote ile, iwe isiwe, ni lazima mziki ambao utakuja kutoka au video ambayo itakuja kutoka itakuwa kali. Nilijua kabisa mziki ambao utakuja kutoka itakuwa ni kali kinoma noma, na imekuwa hivyo. Video imekuwa kali na imekuwa ni noma kinoma, na ukiangalia mpaka sasa hivi imekuwa katika trending ndani ya lisali moja tu imeshakuwa trending na watu wanazidi kumiminika kuitazama, na challenge za video posters zimekuwa ni nyingi, zimekuwa ni noma mno kuliko ambavyo mimi nilikuwa nadhani itakuwa. Nilikuwa nasema tuipe masaa 24 ndio itafumuka, lakini kwa bahati nzuri ndani ya lisali moja tu nyota nzuri au nyota njema imeonekana, kitu ambacho ukiwa mfuatiliaji mzuri wa mziki au ukiwa real fans wa msanii ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa na ni matokeo makubwa kwa msanii yoyote. Na hii imekuwa ni ngumu sana kwa kipindi kirefu kuona msanii anafanya kazi kwa ukubwa namna hiyo au anafanya kazi katika kiwango cha namna hii. Imekuwa ni ya kitofauti sana au imekuwa ni tofauti sana na way back. Tumekuwa tukizoea kuona wasanii wakifanya mangoma lakini hayawi katika ubora au katika ukubwa kama huu ambao amefanya Harmonize na Abby Chams. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kwamba
Get unique designs for your restaurant on Melody.
ukiwa mdau mzuri wa mziki kwamba hii ni kubwa kuliko na hii ni noma, ni usipime. Na kama mfuatiliaji basi hii ni noma sana. Sasa naomba nikusomee baadhi ya komenti za mashabiki. Na kwanza kabisa nikwambie kwamba ina jumla ya viewers 100,000 tu mpaka sasa hivi ndani ya masaa machache ambayo imetoka. Lakini naomba nikusomee komenti za baadhi ya mashabiki ambao ni mafansi real na wanapenda mziki mzuri. Kuna yule anaitwa Clam anasema kama unasema Harmonize ni mkali kuliko Diamond, weka like, much love from Kisii, Kenya. Kenyans, let's show the love. Alafu kuna anaitwa King Remy anasema Harmonize ndio msanii wa kwanza Tanzania CD, kama unamkubali Konde nipe like hata 1K. Alafu kuna huyo anaitwa Vibes. Sasa from Kisumu, Kenya, mimi ni wa kwanza, wapi like zangu? Mashabiki wa Kenya ni wengi sana kuliko Tanzania. Hivi mnajua ifikapo 2099 watu wote humu tutakuwa tunasikiliza.
Tutakuwa tunasikiliza nyimbo ya Harmonize. Okay, bonge la ngoma Konde Boy Call Me the Number One, anaitwa Ladhaki, anaitwa Christopher, anasema Bombo Clark, you did it bro, anyone from Kenya, from USA hapa nipeni like zangu, anaitwa Waido. Kwa hiyo umeona fans ni wengi na maua ni mengi sana ambayo Harmonize anakutana nao au anayapata kutokana na kazi yake au kutokana na ubora wa mziki wake ambao amekuwa akiufanya always, kila siku, kila time, kila wakati, kila muda. Keep pushing, endelea kuitazama hii video na utakuwa umetisha kinoma noma.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.